Leo ni siku nyingine, wakati mwingine. Ni lazima nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na kunipa uwezo wa kuyasema haya machache ambayo nitakayoyasema leo. Na nukta takribani 4 au 3. Nitajitahidi sana kwa uwezo wa Mungu ziwe 3 ili mazungumzo yasiwe marefu sana, ili kuwafanya watu waweze kujua nini tunacholenga na nini tunachokusudia. Tulifanikiwa kutafakari kwa kina, tukaweza kupoteza ule mstari, lakini tulifanikiwa kwa kina kufanya tafiti ndogo kuhusu vipimo na hatimaye tukaona ukweli uko wapi. Lakini wenzetu ambao hawakupata bahati ya kupata uelewa huo wamekimbia sasa, wanasema watu waende wakapime nini, wakapime PCR. Lakini niwape ushauri au niwaelekeze nini cha kufanya. Ni kipimo kama vipimo vingine, ni aina ya kipimo kama vipimo vingine. Huo ubora ambao tunaoambiwa haupo. Kasome vizuri mvumbuzi wa PCR nini anazungumza, kifuatilie kipimo hicho kwa umakini, ujue ukweli uko wapi. Si ningependa kuzungumza sana hilo. Hiyo ningependa kuwa ni utangulizi wangu katika siku ya leo au katika muda huu. Lakini aina ya pili alikuja mtu kutoka katika mkoa wa Mwanza. Mimi naonekana sana kwenye YouTube, naonekana sana kwenye Facebook, naonekana sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu kutokana na changamoto zinawakabili wananitafuta kufata ufumbuzi, kutafuta ufumbuzi wa changamoto za maisha yao. Na wengine wamechoka kula karanga. Nasikia karanga zimeboreshwa, zingine zinachemshwa, lakini mtu bado anachoka kula karanga. Kwa hiyo anajaribu kutafuta njia ipi bora ili aweze kupata mafanikio. Wengine wananitafuta mimi, wengine wanatafuta watu wengine. Kwa hiyo njia pekee niliyoiona ni kutafuta namna gani tunaweza kupata jawabu kwenye vipimo ambavyo mimi sivikubali na kwenye vipimo ambavyo mimi navikubali. Maana yake nini? Kuondolea usumbufu baadhi ya watu kutoka kwenye kila kona ya sehemu wanapoishi. Kwa sababu tukitizama yale tunayoyajua, na bahati nzuri nyinyi mnafahamu kuwa jirani hapendi kuambiwa ukweli. Ukimwambia ukweli atageuka kuwa adui yako mkubwa sana. Kwa hiyo nimelazimika kutafakari kwa kina kuona kwa nini damu ya mtu ambaye aliyotambulika ameathirika baada ya kutumia dawa ya 4A9 na utaratibu wake, akipimwa kwenye kipimo ambacho kiko sawasawa inakuwa negative. Kwa nini akipimwa kwenye vipimo ambavyo haviko sawasawa anakuwa positive? Bado baadhi ya watu inawaletea uvivu, inawaletea ugumu wa kutafakari. Yaani anashindwa njia ipi aamue. Aamue njia hii au aamue njia hii. Wengine wameenda mbele zaidi, mpaka wanasema vipimo hivi vya Msigwa. Wakati Msigwa hana kampuni, Msigwa hana kiwanda. Vipimo hivyo vinatengenezwa katika mataifa ya wenzetu, na sisi ni watumizi wao, yani watumiaji wa bidhaa zao. Msigwa hapa alichosema na kinachomfanya aamini hicho, ukitumia kipimo ambacho kiko sawasawa ndio kipimo sahihi. Ukitumia kipimo hakiko sawasawa sio kipimo sahihi. Inakuja lugha ya kihuni inasema maji yanatengenezwa sehemu nyingine, kipimo kinatengenezwa sehemu nyingine, boksi linatengenezwa sehemu nyingine.
Pamba inatengenezwa sehemu nyingine, pini inatengenezwa sehemu nyingine. Sikatai, ni mtazamo wa mtu, uelewa wa mtu. Kwa hiyo siwezi nikalazimisha watu wote wafate uelewa wangu. Hapana. Uwezo wako wa kutafakari ukiishia hapo, tuna kila sababu ya kuthamini na kuheshimu uwezo huo. Lakini niliamua kutafakari kwa kina siku chache nyuma baada ya ndugu yangu kutoka Mwanza, na ataposikia klipu hii YouTube anitafute. Kipato chake sio rafiki, amehangaika katika jiji la Mwanza, amekwama. Nikamwambia, kwa nini mkono wako haukuwa na baraka? Huenda ungenyosha mkono ni baraka, huenda ungepewa vipimo ambavyo viko sawa. Akanambia, Msigwa, nimetembea hospitali zote, sehemu zote, sikufanikiwa. Ndio maana nimeamua kuja. Na anakuja Dar es Salaam, sio kama karanga hazioni, lakini changamoto na mazingira ya maisha anayoishi yanamlazimisha kutafuta suluhisho. Ndio maana akaja Dar es Salaam, na bahati nzuri akanikuta, akanieleza. Wakati ananieleza nilikuwa na tafakari nini tufanye ili kuwasaidia hawa ambao wako sehemu ambao hawawezi kuja hatua sehemu nyingine. Kwa mfano, mtu labda yuko Dodoma, kipato chake sio rafiki, hawezi kuja Dar es Salaam. Mtu yuko Mbinga, hawezi kuja Dar es Salaam. Mtu si yuko wapi yuko, hawezi kuja Dar es Salaam. Tunawasaidiaje hawa watu kama hawa? Wakati ananieleza mimi nilikuwa na tafakari nini cha kufanya. Nikajiuliza, kama tumeweza kupoteza mstari huu, tunashindwaje kuisafisha kemiko iliyokuwa ndani ya damu au protini iliyokuwa ndani ya damu inaoana na dawa iliyokuwa ndani ya kipimo? Nikatafakari na mshukuru Mwenyezi Mungu, nikapata jawabu. Nimepata ile jawabu kwenye 4A9 kuna kitu fulani ukiifanya inaweza ikaondoa kikwazo hicho. Nikajitahidi, nikatafuta kila linalowezekana, nikapata uwezo wa watu 40 ambao ningependa kuwagawia Jumanne na Jumatatu, alafu nijikusanye hatimaye siku inayofuata kwa maana ya Ijumaa au Jumamosi au Jumapili au Jumatatu niweze kupata tena ya watu 60. Alafu tuanze kupima kwa vipimo vitatu. Kipimo cha kwanza ambacho mistari yake yote iko sawa, yani kila kitu chake kiko sawa, yani kipimo ambacho kina package yake na kila kitu. Tuweke hapo kipimo hicho. Kipimo cha pili tuchukue hichi Unigold ambacho maji yake na nini ndio ilivyo. Ya tatu Online kila kitu. Tuweke vipimo vyote ambavyo vinatumika, tuviweke, alafu tupime, tuone majibu yatatoka namna gani. Naamini kwa uwezo wa Mungu tutapata majibu mazuri. Kwa tutakuwa tumetegua hichi kitendawili ambacho kinawasibu wengi na mazingira ya wengi sio rafiki. Dada yangu mmoja akatoka Dodoma, ananiambia, kaka, nimehangaika nimekosa, mtu anataka kunioa. Tukimwambia kushawishi akapime kwenye kipimo kiko hichi bado hanielewi. Unafanyaje? Hebu nisaidie niondokane na hili. Na naamini atarudi Dodoma Jumatatu. Nilimwambia, na jana tulipata matatizo ya umeme, tulikuwa tuna umeme kwa muda mrefu. Lakini nilijitahidi usiku kufanya kazi na hatimaye tukamaliza. Kwa naamini leo nitakutana naye, nitampa, nimtakie safari njema, lakini nimemuomba wakati wa kupima tuwe wote. Njoo na Unigold, njoo na hiyo online, njoo na kingine. Kuna lugha zingine ambazo ni za kitoto, si ningependa kuziingilia sana kwa sababu hazinihusu, ni za kwao. Wanasema kwanza unaanza na kipimo cha kwanza kidogo, alafu unakwenda cha pili kuthibitisha. Hizi ni lugha za wavivu wa kufikiri, si ningependa kuziingilia sana. Kwa hiyo wale wagonjwa ambao wana imani na mimi na wanataka kupata ufumbuzi kutoka kwangu, tutabadilisha utumiaji wa 4A9. Tutabadilisha utumiaji wa 4A9, lakini 4A9 ni ile ile. Dhamira tupate majibu kwenye vipimo vyote vitatu. Hii nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, amenijia rafiki yangu, jirani yangu, mwenzangu, Ameniambia, T.R.Msigwa, tumejitahidi sana kukushawishi ili utukabidhi sisi dawa yako, alafu na wewe utuambie unachotaka, tutakupa na tutaitengeneza kwa wingi sana, nawe utakuwa unapata endelevu, lakini tuwe nayo sisi. Kwangu mimi niliona kama mkosi mkubwa sana kutembelewa na mtu mwenye mawazo hayo, lakini nikamshukuru Mungu kwa sababu kila mtu Mungu kampa uelewa wake. Nikamwambia, ndugu yangu jirani, nafikiri kwa mtazamo wangu una kipato kizuri zaidi kuliko mimi, au una nafasi nzuri zaidi kuliko mimi. Ninaamini una elimu zaidi kuliko mimi. Ndio mtazamo wangu. Lakini kinachonishangaza, kwa nini unang'ang'ania mimi nikupe wewe alafu mimi nipokee pesa kutoka kwako? Kwa nini unang'ang'ania kitu cha namna hii? Mimi ningekushauri ndugu yangu, jirani yangu, mwenzangu, ni vyema uamue kutafuta ufumbuzi kupitia taaluma yako, kupitia mtazamo wako, kupitia elimu yako. Kwa lugha nyingine, taaluma ndio elimu hiyo hiyo. Kwa nini nakwambia hivi? Katika maisha, mimi T.R.Msigwa siwekewi taaluma na mtu mwingine, au sikopi taaluma na mtu kwa mtu mwingine. Siko hivyo. Yaani nakwenda kwa mujibu wa ndoto yangu na mtazamo wangu. Ndiyo maana nimetengeneza barabara ambayo naamini itawapa faraja wengi. Hakuna kitu kinachokera kama kuwa na mistari miwili. Hata kama utaikubali, kuna wakati itakusumbua sana ukikumbuka na ukiwa katika mazingira ambayo sio rafiki. Ninafahamu kuna watu wamewahi kufika mapema, kuna watu wamechelewa. Lakini sasa jirani, ninachofanya ni kupunguza muda wa utumiaji wa dawa. Ulikuwa unatumia dozi moja, alafu tunakwenda kwenye uhakiki. Uhakiki tunahakiki miezi mitatu. Naamini Mungu atanibariki, ubadilishaji wa 4A9, yani namna matumizi tofauti ya 4A9. Tunaweza tukachukua mwezi mmoja tukawa tumemaliza kila kitu, alafu tukahakiki mwezi mmoja bila gharama ya dozi ya pili. Alafu mtu huyu tukamruhusu akaendelea na maisha yake. Na pale atapohitaji, namna gani nitakapoanza kuzalisha mfumo wa udhibiti wa magonjwa haya, kwa lugha nyingine chanjo, ili damu isipokee, iwe salama. Akihitaji ataniambia Msigwa, na mimi jambo hilo nalihitaji. Kwa hiyo ndugu yangu, rafiki yangu, mwenzangu, jirani, nikusihi sana, sintoweza kukupa kwa sababu ugonjwa huu jirani hadi leo ni zaidi ya miaka 30 na kitu, tuseme 40 kabisa. Ulikuwepo, pesa ulikuwa nayo, na una watu wengi wa kukupa pesa, lakini uliishi kwa elimu ya watu wengine, kwa mitazamo ya watu wengine. Mimi sikuishi hivyo. Mimi niliishi kwa mtazamo wangu, kwa ndoto zangu, kwa ndoto yangu. Kwa hiyo ni ngumu leo mimi niache ndoto yangu, nikukabidhi wewe ndoto yangu, alafu mimi nibaki mtazamaji. Nahisi kama leo kwangu ni siku ya mkosi kupata meseji kama hii kutoka kwa wewe jirani yangu. Kwa hiyo nikushukuru kwa kunitembelea, kwa sababu umejua ninapokaa, lakini haitowezekana. Hata ukitumia nguvu za nyuklia nitakupa feki, lakini ile original sintokupa, kwa sababu sio lengo langu, sio ndoto yangu, haipo katika ndoto yangu.
Kikubwa wakati unatafuta, ushauri wangu kwa jirani yangu, wakati unatafuta lazima uwe na nidhamu. Nidhamu na umakini na lengo lako litimie. Lakini mbele zaidi muweke Mungu wako. Kutokana na hela ulizokuwa nazo jirani na maisha mazuri uliokuwa nayo, unaweza ukatafakari kwa kina, ukatumia elimu yako na njia zako, lakini kwa T.R.Msigwa jambo hilo haliwezekani. Hii ilikuwa ni nukta yangu ya pili. Nukta ya tatu, kuna mtu kutoka Zanzibar amenitumia message, amesema T.R.Msigwa, maadui zako ni hawa hapa. Dr. Msigwa ni tapeli, hana uwezo wote, anazungumzia vipimo. Nikamjibu ndugu yangu yule, nikamwambia nakushukuru, lakini kaleo na hili nalo nilitolee ufafanuzi. Kwanza, T.R.Msigwa hachokozeki. Hachokozeki. T.R.Msigwa hafati mawazo ya watu. Hiyo kaa ukijua. Lakini ndugu yangu, usipati tabu ya kuniambia fulani anakutukana, fulani anakufanyia uadui. Hawa watu hawezi kuisha. Mimi ndo nimeleta mtazamo wa kuondoa mstari mmoja. Watu wengi walikuwa wanasema wanatibu HIV, lakini watu wakienda kupima walikuwa wanaonekana mstari mmoja. Mtu wa kwanza kuiandikia wizara yangu ni mimi. Tokea tupate ugonjwa, tokea ugonjwa uingie katika taifa hili. Wasomi wapo, wanasayansi wapo, PhD ndo usiseme ndo zimejaa sasa hivi, degree usiseme ndo zimejaa sasa hivi, lakini mtu wa kwanza duniani kuanzisha mawazo ya kupoteza mstari mmoja, kubaki mmoja, ni T.R.Msigwa. Usifikiri kuna watu hili linawapendeza. Kuna watu wana vitambi kwa sababu ya HIV, kuna watu wana manyumba kwa sababu ya HIV, kuna watu wana miradi mingi kwa sababu ya HIV. Ni sawasawa, siku moja nilikuwa nakwenda Rwanda. Enzi za nyuma, wakati Kagame ndo anakamata ile nchi yake, ile nchi yao ile ya Rwanda, si watu huku wa mipakani, ukianza Rusumo, Nyakanazi, ulikuwa unapewa ulinzi askari wawili wa kulinda kwa sababu ya waasi waliokuwa kutokana na safari za wakimbizi. Nilipopewa askari wale nikawauliza, nyie mnanilinda mimi, nyie anawalinda nani? Wakanishangaa sana kwa swali hilo. Nikamwambia dereva wangu alikuwa ananiendesha kipindi kile, Mungu amweke mahala pema, Charles, ambaye amefia katika mji wa Nairobi. Nasikitika sana sikubahatika kumuona, nasikitika sikubahatika kumzika. Nikamwambia hawa hawezi kubali vita ishe, wakimbizi warudi, kwa sababu wakimbizi wakirudi, biashara hii hizi makampuni ya mataasisi makubwa yanahudumia wakimbizi yatakuwa hayana ajira. Sasa ndugu yangu, usihamaki mtu kanitukana au akanishambulia kwenye mtandao, usihamaki, mimi sintohamaki, kwa sababu najua nilipotoka, najua nilipo, najua wapi naelekea. Ni nafuu mimi nimeonesha mwanga kwenye swala la HIV. Wasomi wengi hawajaonesha mwanga, kazi yao kuimba kama kasuku, ukiwa positive huwezi kuwa negative. Kwa hiyo nikusihi ndugu yangu, usihamaki wala usinipe ujumbe huu. Mimi najua namna gani wanavyonitafuta, najua namna gani wanavyofanya mipango yao, kila kitu najua. Usifikiri sijui. Na ndio maana huwezi kunikuta sehemu T.R.Msigwa anamjibu mtu. Siwezi kufanya kazi hiyo, kwa sababu hawa hawatofurahi kuona minyororo yao inakatika. Watatumia mamlaka zao, watatumia pesa zao, wengine sasa wananifuata nyumbani kuniomba niwape, na haiwezekani, haiwezekani kuwapa taaluma yangu, haiwezekani. Na mimi ni wasihi tu wakubwa hawa waache kiasi. Usiseme yote, acheni kiasi. Kwa sababu iko siku utakuja kwa Msigwa tu, huna pa kwenda. Kwa kipindi hichi huna pa kwenda. Na wazungu hawataki kuliacha hili kwa haraka, kwa sababu kuna watu wameinvest kwenye mafuta, kuna watu wameinvest kwenye condom, kuna watu wameinvest kwenye vipimo, na ugonjwa mmoja una aina ya vipimo 7, zaidi ya 7, na kila kampuni imeweka pesa ya kutosha. Kwa hiyo mimi ninachojivunia Ni Mungu tu. Namtegemea Mungu sana, namuomba sana Mungu anikinge na hawa ambao wanawafanya Watanzania na wasiokuwa Watanzania kuwa kondoo wao wa milele. Kwa hiyo ningekuambia ndugu yangu, please kabisa usihamaki. Mimi mtu akinitukana sihamaki, kwa sababu nikimwambia thibitishe, hana uthibitisho huo. Lakini jiulize tu, pale katika hizi hospitali zetu hizi kuna chumba maalum kwa niaba ya maiti. Kwa nini wale wamekufa na kuna madaktari bingwa? Ina maana na wao ni matapeli? Kwa hiyo kuna vitu ukivisikia wewe unaijibu ndio unaonekana una matatizo. Kwa hiyo ningekusihi ndugu yangu usihamaki wala usiniletee message ya namna hiyo. Ninajua fika wanaumia, kazi yao kuunda tusimwaliki Msigwa, tusifanye hivi Msigwa. Yote yanaopangwa jioni nafahamu, wala ipiti masaa 12 sijapata taarifa, kwa sababu wengine wako mle wanachukizwa na yale yanayofanyika mle. Mtu analeta ufumbuzi, kwa nini mnampinga? Simumpe basi watu ili tuone kama kweli uwezo anao au hana. Na mimi ndo nikawaza namna gani ya kupima vipimo live na kuvipandisha YouTube. Maana yake nini? Maana yake ni kujibu mawazo ya watu wanaosema haiwezekani. Unapewa taaluma ya mtu kwa sababu utaishi kwa taaluma ile, huwezi kuvumbua. Wavumbuzi wote wanatumia akili yao, taaluma yao, yani uwezo wao, sio taaluma aliopewa. Taaluma aliopewa anaweza akafanya kitu tu cha ziada, lakini si uvumbuzi. Ndio maana leo vijana wetu wengi wamemaliza degree wanahangaika, hawana kazi. Kwa nini wanahangaika na wamesoma? Kwa nini wanahangaika wana PhD? Kwa nini wanahangaika wana degree? Kwa nini wanahangaika ni form 6? Kwa sababu ndoto yake na kile alichokisomea ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mawazo yake ni lazima aajiriwe ili aweze kuendesha maisha yake, na ndio anapostafu anapoteza mwelekeo, kwa sababu amezoea amfanyie mtu kitu fulani na alipwe kitu fulani. Sio wote wanaweza wakavumbua, lakini kuishi kwenye ndoto yako, kwenye kazi yako ni bora zaidi kuliko kuishi kwenye kazi ya mtu mwingine na ndoto ya mtu mwingine. Unaweza kama unafikiri kwa uchache ukanilaumu, lakini kama unafikiri kwa upana zaidi utasema Msigwa yuko sawa. Na mimi namaliza mazungumzo yangu katika nukta yangu hii ya tatu, kuwa hakuna njia ya mkato, hauna namna ya kuziwia. Kwa sababu kama leo jirani yangu kiniambia Msigwa hama hapa, nitaenda kuishi Manzese au nitaenda kuishi sehemu nyingine, kwani lazima tu niishi Mbezi? Sio lazima niishi Mbezi. Kikubwa ambacho mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa uelewa wa kutambua kuwa hapa ili tuweze kufika pale lazima upite huku na huku. Na leo nasema wazi kabisa, karanga iwe imechemshwa, iwe imekaangwa, iwe mbichi, kulinganisha na 4A9 ni sawasawa unalinganisha beskeli ya Kichina na VX ya Japan. Kwa ndugu zangu ni degree, wenye master, wakubwa wale, kwanza mlijue hilo. Mlijue hilo. Yaani kulinganisha Msigwa na hawa wataalamu wenu, yani mnanikosea adabu kiasi kikubwa mno. Lakini mimi namwachia Mungu, wala simjibu mtu wala nini. Leo nimelijibu hili kwa sababu bwana mkubwa huyu kanitumia message ameumia kweli. Nikamwambia bwana, nikaona bora niliweke sawa, mimi siumii wala sishtuki wala sichokozeki, kwa sababu najua nilipotoka, hapa nilipo, wapi naelekea. Kazi yangu moja tu ni kumwomba Mungu anijalie nitimize ndoto yangu. Lakini kazi yangu ya pili kuomba marafiki zangu, jamaa zangu waendelee kuniombea dua ili ndoto yangu itimie. Ishara ya kwanza ya ndoto yangu kutimia ni ile mistari miwili, mmoja wake kupotea kabisa. Hawa wakipona wataniombea, Wakipata nafuu wataniombea, changamoto za maradhi zikiondoka wataniombea. Kwa hiyo hilo halinishughulishi. Linalonishughulisha ni kijana gani makini, mwenye juhudi ya kutafuta, anaweza akawa msaidizi bora zaidi. Kwa sababu hata mimi nimesomeshwa na mzee Apele au Abasi kwa jina lingine, hakumsomesha mtoto wake. Nimesomeshwa na mzee Kikanya Simbo pale, ndo alinipa hesabu za kuondoa virus kwenye damu. Nilifanya kazi kubwa sana kwake, hakumfundisha mtoto wake. Mimi nimepita kwa Mufti Simba kwenda kusoma falsafa kwa mzee yule, hakumfundisha mtoto wake wa kuzaa. Aliwahi kunambia, na ndo namaliza mazungumzo yangu, nidhamu yako ndiyo inakufikisha hapa. Leo nakupa hichi kitu utakikumbuka katika maisha yako yote. Leo mimi wa Marekani, kutoka watu wanaishi Marekani wananitafuta, watu wanaishi Uingereza wananitafuta. Kuna madaktari kama walikuwa Uingereza, kuna madaktari kama walikuwa nini Marekani, watu wanaishi Ujerumani wananitafuta, Waholanzi wananitafuta, na sijaweka bango Waholanzi, Ujerumani sijaweka bango. Tena nimekumbuka kuna dadangu mmoja ya Ujerumani, dawa yake ya maji haikwenda. Sasa aitumie fursa hii kunitafuta mtu atakwenda Ujerumani, nimpe ifo nilivyoigeuza, ni chai tu unakunywa. Utaratibu ule nitaueleza vizuri. Kwa muda wa siku 8 tunapima na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Zambia, Malawi, South Africa, karibia nchi nyingi wananitafuta kutokana na kile alichonipa Mungu. Lakini ni kwa sababu gani? Ni vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza, sikuonesha uchovu wa kutumwa na wazee wangu ambao mimi hawakunizaa. Baba yangu alikufa na miaka takriban 8 au 7, kitu kama hicho. Lakini hawa wazee walionilea kwa mapenzi makubwa ni kwa sababu ya utiifu wangu kwao. Sikumbuki kama niliwahi kuguna au kusita au kuonesha uso wa uchovu kutokana na kile nilichoambiwa. Na wao wakaniombea Mungu na wakanambia kabisa, kama Mufti Simba aliniambia kabisa, utaenda mbali zaidi kwa sababu unajitambua. Na leo namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kona watu wananitafuta. Kwa hiyo huyu akisema Msigwa sio tapeli, si Msigwa hivi, msameheni tu, wala msimjibu chochote. Kumjibu ni kosa kubwa sana. Msameheni, mwacheni, lakini hakuna njia kwa sasa, hakuna njia, ni 4A9. Upende ndo hivyo, usipopenda ndo hivyo. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, so nimeambiwa bado dakika moja, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuyasema haya. Naamini wale watu watautaka hilo baada ya klipu hii kuituma kwenye mitandao ya kijamii, watanitafuta, tutazungumza nao, tutasaidiana nao. Mungu ibariki Afrika. TR-MSIGWA.